بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ambayo tumeiandaa kwa ajili ya tashih, kusahihisha baadhi ya ibada. Tulianza na ibada ya udhu. Hiyo tusoma risala ya Sheikh wetu Ahmad bin Haji al-Jazairi hafidhahullah, sifatu wudhu'i an-nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulianza na tutakumbushana kidogo pale tulipoanza. قال حفظه الله: روى الشيخان في صحيحيهما وغيرهما عن حمران مولى عثمان أن عثمان بن عفان رضي الله عنه دعا بوضوء. ومبكي بخاري na Muslim katika sahihi zao na wengineo kutoka kwa Humran maula wa Uthman kuwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aliitisha maji ya kutawadha, fatawadha, kisha akatawadha, faghasala kaffaihi thalatha marrat, akaanza na kuosha viganja vyake mara tatu. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه توضأ مرة مرة ومرتين مرتين. Imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwahi kutawadha kila kiungo mara moja, kadhalika kila kiungo mara mbili mbili, kadhalika mara tatu kama tutakavyotaja. Qala rawahu al-Bukhari wa Abu Daud وبوب البخاري في صحيحه باب الوضوء مرة مرة، وباب الوضوء مرتين مرتين، والوضوء ثلاثا ثلاثا. الإمام البخاري akaiweka hiyo milango kuonyesha kuwa vyote hivyo alivifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa alitawadha kila kiungo mara moja moja, mbili mbili na tatu tatu. Qala al-Bukhari: kariha ahlu al-ilmi fi ma'i al-wudu'i an yutajawaza fi'lu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Maulama wameona karaha, na mfano wa Imam al-Bukhari akitumia neno kariha itakuwa ni maana nini? Naam, naam, at-tahrim ni haram. Kwa usione hapo akasema kariha maana yake makuruhu, kama inavyoeleweka istilah ya mutaakhirin, akasema makuruhu. La, kariha hapa imetumika lugha ya Qur'an, wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal asyan kullu ulaika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha, yani haram. Kwa lugha ya salaf ni tofauti na lugha ya mutaakhirin.
Wale waliotangulia walikuwa wakisema kariha ama akrahu, maana yake nini? Ni haram, maana yake ni haram. قال البخاري: كره أهل العلم في ماء الوضوء أن يتجاوز فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Waliona karaha wa haramu wanawavyuoni katika maji ya wudhu kupita namna alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال أحمد وإسحاق: لا يزيد على الثلاث إلا رجل مبتلى. Hatazidisha zaidi ya kutawadha mara tatu isipokuwa mtu aliye na mtihani. Na mara nyingi wanaozidisha huwa ni watu wana maradhi, wana maradhi ya wasiwasi na mambo mengine. Ukamwona mtu yatawadha, akimaliza arudi tena atawadha, aosha kiungo kimoja, kila mara yuarejea pale mahali, azidisha zaidi ya zile mara ambazo alizofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mubtala, ana mtihani kama. Na kuna wengine ule mtihani wameutafuta wenyewe. Sema hivi kwa sababu kutotafuta elimu utakuwa na mitihani we mpaka ufe. Ukiwa jahil utapata mtihani mpaka ufe. Nitawapa mfano. Mara kadhaa tushazungumzia kuhusu swala hili. Utakuta mtu akiingia msalani, azzakumullah, wakati mwingine hasa misikitini, manake nyumbani hakuna mtu anayejua hali yako, lakini utasikia mtu yuko ndani ushasikia hao, ujua na mtihani, mtihani wa ujinga huyo, samani. Lakini ukisikia tik tik kule ndani jamaa ruka ruka, ujua na mtihani huyo wa pili huyo. Mtihani gani? Shetani huwa yuwachezea baadhi ya watu. Akishakidhi haja yake, akitaka kuondoka, ashajisafisha kisawasawa, asema nahisi kama tone lintoka. Fahamu? Nahisi kama tone lintoka. Kwa hivyo kamwona yuarudi mwanzo, aanze kujisafisha nguo yake, kisha aanze Ibn Qayyim rahimahullah ataja katika bid'a, watu wajui kama kuna katika bid'a kukidhi haja pia, kuna bid'a pia pale hizi za mtu kushika mshipi akaukamua we, eti atuonesha kila kitu kilichoko ndani, au alqafz, aruka juu aruka juu akishuka chini, nini itoke yote, au annahnaha. Nahnaha ndio wazee utaona wajibizana sababu kuanzia zamani walidanganywa kwamba hii ukifanya ndio yamaliza kila kitu. Hii ndio hali inavyokuwa. Lakini kama tulivyotaja, ukitaka kushikwa na maradhi ya wasiwasi kuwa jahil. Je, sheria yatuambia nini? Sheria haikukalifisha zaidi ya uwezo wako. Umekidhi haja yako, umejisafisha, umevaa nguo yako, nasikia matone, sheria haikuulizi juu yale matone na nini. Hadha maafuun anhu. Sababu si kwa kutaka kwako. Wewe umefanya haja yako sawa sawa bila wasiwasi, ukajisafisha vizuri, umemaliza haja yako, kisha nasikia kama wasiwasi na matone, achana nayo, endelea na ibada zako kama wanavyozungumza ulama. Lakini wangapi wanaoishi na maradhi kama sasa? Ndiyo pale aje katika udhu, tabu ile ile katika udhu. Ukimwona mara nyingi mtu ana wasiwasi wasiwasi katika udhu, ujue ni katika wale watu wanawaitu wa kutamkania. Mara nyingi hawa washikwa na maradhi, si udhu peke yake, hata swala. Niliwaambia nishamuona mtu wakati mmoja aliwaeleza swala ya kimiwa, watu waanza kuswali, yeye waleta takbiratul ihram mpaka imamu atoa salamu. Ama hamjaona? Kuna mtu ashaona kitu? Mimi nishaona. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia shetani anavyofanya kazi yake. Yule imamu akisema assalamu alaykum wa rahmatullah, yeye ndo Allahu akbar. Yani inaingiana hii. Wewe umetezewa, Mpaka ukafika pale anapotaka shetani akakuata. Yani amemtia wasiwasi mpaka alipofika imamu ashatoa salamu, ashakosa salatul jamaa, ndio yeye Allahu akbar. Kwa nini? Alikuwa nawaitu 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 nawaitu, ile nia haijaja, sijui ataka kuitoa wapi. Wewe kwenu ulivyokuja hapo kuja kutafuta nini wewe msikitini? Mtu akuuliza waelekea msikitini, wewe enda wapi? Senda kuswali. Pengine waweza kuona kama ya kufanyia mzaha. Mtu akuona waenda msikitini, kwenda wapi? Msikitini kufanya nini? Sasa wengine uliza, kufanya nini? Ndakuteza. Sinda kuswali msikitini. Watu waenda kufanya nini msikitini? Kwa hiyo ulikuwa watoka nyumbani wewe waelekea msikitini, nia yako enda kuswali. Ile ndiyo nia. Kwa ukija kuswali wewe wanyanyua mikono yako, kwa mfano sunna takbiratul ihram rukn iko mbele yako, wanyanyua mikono Allahu akbar, tayari ulipotoka una nia ndani ya moyo wako. Ama kuja pale nawaitu usalli fardha salati adh-dhuhri arba' rak'atin lillahi ta'ala. Sasa Kiarabu champiga chenga, ajui ni imamu ama ni maamuma, afikirie sema maamuman. Sheikh Ibn Uthaymeen aeleza kisa, kuna ami mmoja haram, amuona mtu yapiga nawaitu usalli, mpaka alipomaliza atakupiga takbira, akamwambia stanna stanna, akamwambia bagi tarehe, bado tarehe hujataja. Unataja kila kitu, bado tarehe tu. Ukitaja na tarehe itakuwa mzuri zaidi. Watu uudhi bwana, watu uudhi shekhe, watu wataka kuswali, we nawaitu, umetoa wapi ibada hizi? Hizi ibada hizi za kuongezea ndio zinazotia watu maradhi ya wasiwasi. Jua hilo. Wallahu almusta'an. وقال الشافعي وأحمد وإسحاق لا تجوز الزيادة على الثلاث. الإمام الشافعي na Ahmad na Ishaq ibn Rahoya wasema kuwa haijuzu kuzidisha zaidi ya mara tatu katika kutawadha. وفتوى هؤلاء الأئمة مبناها على ما رواه أبو داود وغيره. Fatwa ya hawa maimamu tuliowataja ya kuharamisha kuzidisha zaidi ya mara tatu katika kutawadha wameegemea katika mapokezi aliyopokea al-Imam Abu Dawud na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala faman zada ala hadha faqad asaa au ta'adda au dhalama, yoyote atakayeongezea zaidi ya hivi, yani mara tatu, basi amefanya makosa, ametupa mipaka au amedhulumu. Kwa usiongeze zaidi ya mara tatu. قال حفظه الله وأمر بتخليل أصابع اليدين والرجلين. Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrisha at-takhlil. At-takhlil ni kule kupitisha vidole vya kulia ndani ya vidole vya kushoto na vidole vya kushoto ndani ya kulia, ili yale maji yafike mpaka ndani au katikati ya vile vidole. Na hii si kwa mikono peke yake, bali kwa mikono na miguu. Wakana yukhalliluha bikhinsarihi, na alikuwa Mtume salama akipitisha kidole chake cha mwisho hasa katika vidole vya miguu. Na bora utumie mkono wa kushoto, sababu katika hali ya kuondoa uchafu. Kwa utatumia kidole kidogo katika kupitisha baina ya vidole vyako vya miguu kuhakikisha kuwa yale maji yatafika. Qala thumma madmada wastanthara min kiffatin wahidatin thalathan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasukutua. Almadmada hapa ameeleza fi lughati at-tahrik, والمراد بها وضع الماء في الفم وتحريكه ثم مجه أي طرحه. Ni kuweka maji katika mdomo kisha ukayatikisa yale maji kisha ukayatema, ndio madhmadha. Yaj'al almaa fi famihi thumma yudiruhu thumma yamujjuhu, aingize maji mdomoni Ayazungushe mdomoni kisha ayatoe, ndio kusukutua, madmadha. Walistinshaq, istinshaq hapa akasema walmadmadhatu walistinshaq tajibani liannahuma min alwajhi وقد أمر الله بغسله في القرآن. الاستنشاق جذب الماء بريح الأنف على أقصاه. Istinshaq ni kuyavuta yale maji kwa pumzi ya pua, kuyavuta yapande juu. Wengi katika watu ile walifanya, wengi wetu twaweka tu maji puani kisha twatoa. Wengi hatufanyi hili jambo al-istinshaq. Na nataka tufahamu kuwa istinshaq ni wajib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wabaligh fi istinshaq illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga, sababu ukivuta maji ukiwa umefunga yataingia ndani, lakini ikiwa hukufunga vuta. Na wallahi la kushangaza ni kuwa hii sunna wengi wengi leo katika watu waiogopa kuifanya. So mvute maji ndani mpaka huku juu kisha niyatoe, lakini wakiambiwa hivi labda watafuata. Wamevumbua madaktari kuwa ina faida kubwa sana katika kusafisha njia za pua za mwanadamu, na lau kama wasema watu wangelishikamana na hii sunna, maradhi mengi sana yanayowapata ingeliondokea, yanayotokamana na ule uchafu unaoingia kwa pua. Kwa hiyo uvute yale maji kisha uyatoe, na kule kutoa kule kupuliza yale maji ya pua kuitwa al-istinthar. Al-istinthar daf'u al-ma birihi al-anfi ba'da al-istinshaq, kupuliza yale maji kwa pumzi ya pua baada ya kuyavuta. Kwa hiyo kuna al-madmadha wal-istinshaq, na vyote hivi vyaenda kwa kifa wahida, yani kuteka maji kwa mara moja, sio mdomo kando kisha pua kando. Maji mengine waweka mdomoni, mengine waingiza wapi? Puani. Bimaana huku waendelea kusukutua na huku maji yaingia wapi? Puani. Ukitoa watu yote mbili kwa pamoja, kinyume na wengi katika watu wanavyofanya. Utawaona mwanzo wasukutua mara tatu, kisha akimaliza kusukutua ndio iweka maji puani mara tatu. Hivi sivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni katika kosa, katika makosa yameenea katika udhu. Yule anaona afai kusoma udhu afikirie mara mbili. Kuna mengi tuyafanya katika makosa. Ama ule udhu wa kuuona uona, jamaa zamani walikuwa kitawadha na wewe watawadha, una makosa mingi sana ikiwa hutausoma udhu. Tayib, hukmu ya almadmadha walistinshaq Sheikh ametaja hapa kuwa ni wajib. Ibn Qayyim rahimahullah ana maneno mazuri akizungumzia hukumu ya almadmadha walistinshaq walistinthar, asema walam yatawadha yani nabii sallallahu alayhi wasallam illa tamadmadha wastanshaqa, hajawahi kutawadha Mtume sallama katika hadithi zote zilizopokelewa isipokuwa aliskutua na kuingiza maji puani. Walam yuhfadh anhu annahu akhalla bihi marratan wahida, wala haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallam kuwa hata mara moja aliwacha kusukutua na kuweka maji puani, hajawahi kuacha. Na hii ni katika dalili za kuonyesha kuwa nini ni wajibu. Na pia hapa akataja kwa sababu pua na mdomo ni katika uso, na Allah ameamrisha katika Qur'ani uso uoshwe. Kwa hivyo hii yaingia katika amri ya kuosha uso. Qala thumma ghasala wajhahu thalatha marrat thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat thumma ghasala wajhahu. Katika taaliq hapa ametaja al-istinthar wa huwa tarhu al-ma' alladhi yastanshiquhu al-mutawaddi, na hii ni kama nilivyoeleza, kuvuta yale maji ambayo Au kutoa yale maji ambayo yamevutwa na yule mwenye kutawadha katika pua yake. Qala wa min as-sunnati an yakuna bil yusra, sunna katika kuweka maji mdomoni na puani ni iwe kwa mkono wa kushoto. Bawaba alayhi an-Nasa'i wa akhrajahu muqayyadan min hadithi Ali. Faida: ذكروا أن حكمة ذلك اعتبار أوصاف الماء. Wanaovyoni wametaja hikma gani imewekwa kuweka maji mdomoni na puani. Kusema katika hikma ni kujua sifa ya yale maji unayoyatumia, kuwa je yafaa kutumika yale maji au hayafai. Lianna al-launa yudraku bilbasar, kwa sababu rangi ya maji yajulikana kwa mtu kuyatizama kwa macho. Wat-ta'ma yudraku bilfam, ama ladha yale maji yajulikana kwa mdomo. Kwa wewe waweza kuona yale maji kumbe ni mafuta ya taa, mfano tunasema hakuna mtu atachukua mafuta taa sijui mafuta taa harufu yake iko, lakini harufu ulijuaje? Kupitia pua, si kwa kupitia macho. Au aweza kuona ni maji kumbe ni maji ya waridi, yaitwa nini yale? Marashi. Marashi yana tofauti katika rangi na maji. Yale marashi watu huwekana kwenye harusi ama nini, naam, yako tofauti rangi na maji? Hakuna tofauti. Kwa utajuaje haya ni maji ya wardi ama ni maji ya kawaida? Marashi kwa ufupi, ili nieleweke, marashi yale haihesabiki kuwa ni maji, ni marashi, sio? Yale marashi tofauti yake utaijua kwa kupitia nini? Macho? La, kwa kupitia kunusa harufu au kwa ladha pengine, labda kama mtu ataweka mdomoni atajua ladha yake. Kwa hivyo wataamu yudraku bilfami wariha yudraku bilanfi, harufu hujulikana kwa pua. Qala faquddimat almadmada walistinshaq qabla alwajh, ikatangulizwa kusukutua na kuingiza puani maji kabla ya kuosha uso, ili ikiwa yale maji yana matatizo yoyote uwe ushajua na mapema, usio utayatumia kutawadha. Kadhalika sema wabitandhifi tahsulu almauna ala alqiraa, unapojisafisha mdomo wako na pua yako hupata msaada pia wa kuweza kusoma vizuri Qur'an. Lianna bitanqiyati majra an-nafas tasihhu makharij alhuruf, ukisafisha zile sehemu za kutoka herufi ndio zile herufi zitatoka vizuri. Tuseme kwa mfano mtu akiwa na mafua, kuna baadhi ya herufi hawezi kuzitoa sawa sawa sababu ya mafua, ikiwa zile herufi zatoka upande wa pua, haswa nur, nun kwa mfano. Kama hivi sasa mimi nina mafua, nikisema nun tofauti na mtu ambaye ana mafua akisema nun. Inna, mtu mwenye mafua utasikia idda, sio? Nasema inna. Lakini kwa mfano akajisafisha ile pua yake, akatoa ule uchafu ulioko katika pua, kuna nisba fulani atatamka zile herufi sawa sawa. Kwa hizi ni katika hikma wanazotaja wana wa vyuoni. Qala thumma ghasala wajhahu thalatha marrat. Qala wasmu alwajhi ya'ummu alkhadda waljabina waljabhata wa nahwu dhalik. Jina hili la wajh laenea mashavu, ona yote yaingia hizi khaddain, kadhalika yaingia bapa, bapa lake pia laingia hapo ndani, jabha, yote hizi sehemu ambazo ziko mbele zinazomkabili mtu nini? Ni uso. Wa kullu wahidin min hadhihi alajza laysa huwa alwajh, shavu peke yake sio uso, bapa peke yake sio uso, kidevu peke yake sio uso. فإذا غسل بعض هذه الأجزاء لم يكن غاسلا للوجه لانتفاء المسمى بانتفاء جزئه. Kwa hivyo akiosha sehemu katika uso wake hatoambiwa ameosha uso, ataambiwa ameosha sehemu katika uso, kwa sababu kuna sehemu zingine ameziwacha. Kwa mfano akaosha mashavu yake, bapa asilioshe, atakuwa ameosha uso? Hajaosha uso. Na mfano wake ni mfano wa mashia, hawaoshi miguu wao hata wakiwa hawana hufu mbili, Wafuta juu, angalia watu wa ajabu. Almasah ala alkhuffaini wakataa, lakini wao wao wafuta juu ya miguu. Ukaona wafuta juu ya miguu hivi basi, kisha waenda kuswali. Mashia hao ajhalu khalqillah, mjitu mijinga katika wote. Nimeona klipu leo mmeshangaa, mmoja yule mshia mkubwa wa kule Amu aeleza kuhusu kule kujipiga, eti watu washangaa na sisi kujipiga, waona nkituko sisi kujipiga. Mmoja alimuuliza mwana wa chuoni sijui nani Safari yule Mudbir Arrafidhi hadha albaghidh, hata akamwambia sijui. Almuhim, katika hoja alizozitoa akatoa hoja Majnuni Lela. Ushasikia kuhusu Majnuni Lela? Majnuni Lela alimpenda mwanamke. Aha. Mfalme sijui akamwita. Hivi vituko hivi tuko wapi vituko hivi jamani? Dalili Majnun Lela, dalili sijui vituko gani? Ikiwa huu ndio kiongozi ya jamaa, lau kanu min alhayawanat lakanu hamir, mashia wangelikuwa katika wanyama wangelikuwa punda. Yani wastahili kwa hata punda ana sharaf kuliko binadamu ambaye Allah anampa akili lakini yuko namna hii. Sitaki kuzungumza mengi aliyozungumza ya upuzi, dakika 10 mmesikiliza, nikaona labda pengine atatoa shubha hivi yahitaji kujibiwa. Nikiwaambia kila siku Rafidha ni ajhal khalqillah, sasa mtaona polepole practically, mtaona kwa nadharia kuwa oh, kumbe hao majahili hao ndivyo walivyo. Dini ambayo asili yake imetungwa na Myahudi watarajia itakuwa vipi? Wallahu almusta'an. Turudi hapa. Qala thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat. Hiyo tutakuja kuieleza insha Allah katika darsa itakayokuja mpaka mwisho. Hiyo safha ya mwisho tutaisoma insha Allah taala katika darsa inayofuata insha Allah taala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.